Zilianza kama tetesi na baadaye zikawa rasmi kuwa Sven ameachana na Simba. Kupitia kwa taarifa yao kwa umma, klabu ya Simba kupitia kwa bodi yake ya wakurugenzi imethibitisha kuachana na Mbelgiji huyo, huku taarifa hiyo ikishindwa kuonyesha sababu za kuachana naye. Sven alichukua Simba mikononi mwa Mbelgiji Patrick Aussems ambaye alisimamia timu kwa mechi 10 tu za awali Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu uliopita. Takwimu zinaonyesha kuwa Sven ameisimamia Simba mechi 28 za ligi na kushinda mechi 17, sare 6 na kufungwa 3 pekee. Kwa upande wa magoli, klabu imefunga magoli 59 na kufungwa 18. Hii inamaanisha kuwa kati ya alama 88 za Simba msimu uliopita, Sven amekusanya jumla ya alama 57 pekee na kupoteza alama 27. Lakini ndio katika msimu huo huo amefanikiwa kutwaa kombe la Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii. Kwa msimu huu ligi ikiwa imefikia katika raundi ya 18, Sven ameiacha Simba ikiwa katika nafasi ya pili ikijikusanyia jumla ya alama 35 katika mechi 15 alizosimamia. Lakini pia amefanikiwa kuifikisha Simba hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Kazi yangu leo ni kukuonyesha Sven ameiacha Simba ikiwa katika hali gani kiufundi. Kupitia hapa nitakwambia ubora wa Sven na udhaifu wake. Lakini swali la msingi zaidi kujibu litakuwa je, kuondoka kwake ni hasara au faida? Swali hili nitajaribu kulijibu kiufundi zaidi kwa kutazama mbinu zake dimbani na aina ya mashindano Simba wanayoshiriki, hasa klabu bingwa Afrika. Kama ni mgeni hapo, unaweza kuungana na familia hii kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Lakini kwa wewe uliyekwisha fanya yote, mimi nakukubali sana. Lakini pia SoccerData tunapokea matangazo, tangaza nasi kwa bei nafuu kabisa, sawa na bure. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo hapo chini. Biashara yako itawafikia mamilioni ya watu. Lakini pia hata kama wewe unapendezwa na kazi zetu, unaweza kutusapoti kama sehemu ya kulisongesha hili gurudumu. Wasiliana nasi pia kupitia namba hizo hizo zilizopo hapo chini. Mchango wako ni muhimu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mabadiliko kimbinu. Miongoni mwa makocha ambao wako vizuri zaidi kimbinu ni Sven Vandenbroeck. Kwa jinsi nilivyomuona Sven nikagundua kuwa jamaa ni mzuri sana katika kuandaa game plan, lakini pia anajua kuwasoma wapinzani na kubaini maeneo ya muhimu kwa ubora na udhaifu kiuchezaji. Hivi unajua uwezo wa kumsoma mpinzani wako kisawasawa ni kipawa kama vilivyo vipawa vingine? Hii ndio maana klabu za Ulaya zinamwajiri mtu mmoja ambaye kazi yake inakuwa ni hiyo tu kabla ya mchezo na wakati wa mchezo, lakini Sven anaweza kufanya yote peke yake. Huenda hujanielewa. Sven ameifunga Yanga goli 4-1 katika mchezo wa nusu fainali FA Cup. Sven ameifunga Platinum goli 4-0 klabu bingwa Afrika. Lakini pia ameenda kuifunga Plateau United 1-0 ugenini na kufanikiwa kimbinu na kimkakati kutoa sare dimba la Taifa. What a coach. Ukitaka kumwelewa vizuri kuwa jamaa ni master tactician, nenda kazitazame mechi hizo tena, utabaini kuwa jamaa ni mzuri kumsoma mpinzani kabla ya mechi na kumwandalia mabomu ya kumwangamiza kabisa. Mbali na sifa hii, Sven ana sifa nyingine kubwa kuliko hii ambayo ni kubadilika ndani ya dakika 90. Ndio maana katika uchambuzi wangu wa ushindi wa goli 4-0 dhidi ya FC Platinum klabu bingwa Afrika nilimuita kama tactical switcher, nikimaanisha Sven anaweza kubadili mikakati akiwa dimbani. Kocha mzuri ni yule anayebadilika badilika kulingana na hali ya mchezo ndani ya dakika 90. Kwa mfano, siri ya ushindi kwa mechi dhidi ya FC Platinum ni kumtoa Ndemla na kumwingiza Ame, kisha Nyoni kucheza kama kiungo wa ulinzi. What a coach. Mabadiliko haya yalifanya Simba kuiruhusu Platinum kupanda na kushambulia. Nakumbuka Erasto ni miongoni mwa wachezaji wavumilivu sana katika presha kubwa, lakini pia huwa hapandishi mashambulizi. FC Platinum wakaingia mtegoni, wakawa wanapanda tu bila mpangilio. Kilichowakuta ni magoli ya counter attack. Tactically Sven aliwawin. Ukiachana na mechi hii, mechi dhidi ya Gwambina, licha ya Simba kushinda goli 3-0, lakini ilikuwa ni kwa mbinde sana. Kipindi chote cha kwanza Gwambina waliwabana Simba kujenga shambulizi kuanzia nyuma kwa kupiga pasi fupi fupi kupitia katikati. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba ilikuwa mbele kwa goli 1-0. Lakini mchezo ulionekana mgumu kwa Simba. Alichokifanya Sven kipindi cha pili kikawa historia hadi leo.
Baada ya mipango ya kipindi cha kwanza kufeli, kipindi cha pili Sven aliamua kuingia na mbinu kuu tatu kama mwarobaini kutokana na uwezo wa Gwambina kuziba mianya ya pasi mpenyezo. Kwanza alitaka Simba kutotumia muda mrefu kujenga shambulizi. Maana yake hakutaka tena pasi fupifupi kutoka kwa mabeki hadi kwa Kagere. Hii ilimfanya Wawa kupiga pasi ndefu pembezoni mwa uwanja. Huko zilimkuta Chama, Miquissone na Bwalya. Hii iliwafanya Gwambina kushindwa kujipanga vizuri na kuruhusu mashambulizi kirahisi. Mbinu ya pili, Sven aliwataka Kagere, Bwalya, Miquissone na Chama kwa press kwa nguvu Gwambina pindi wanapoanzisha mpira. Mbinu hii ililenga kuwaadhibu Gwambina pindi wanapopoteza mpira katika eneo lao au kuwalazimisha kufanya makosa. Mbinu hii iliwafanya safu ya ulinzi ya Gwambina kushindwa kupenyeza mpira kwa viungo wao na hata kutoa mpira nje kulia na kushoto. Mbinu ya tatu ni kucheza katika vipindi vya mpito, transitional play. Kipindi cha pili Simba walihakikisha wanakuwa haraka kushambulia pindi wanapopokonya mpira kutoka kwa Gwambina katika maeneo yote ya uwanja. Mbinu hii ilihusisha pasi ndefu kutoka kwa Ndemla pembezoni mwa uwanja na kasi ya Miquissone na Bwalya. Hiki ndicho chanzo cha goli la pili na la tatu. Hii ndio maana halisi ya coaching flexibility, hasa kwa makocha kama Sven ambaye mimi kwangu ni tactical switcher. Matumizi ya mfumo wa 352. Kwa mara ya kwanza Sven alitumia mfumo wa 352 katika mchezo wa ligi dhidi ya Mwadui FC katika msimu wa mwaka 2019 2020 na kufanikiwa kuwatwanga kwa goli 3-0. Lakini pia mfumo huu ameutumia hivi karibuni dhidi ya Ihefu FC ligi kuu na kuifumua goli 4-0. Na mwisho kabisa moto wa 352 uliwawakia FC Platinum klabu bingwa Afrika na kuwatandika goli 4-0. Hii ni nini? Katika mechi tatu alizotumia mfumo wa 352 amefunga jumla ya magoli 11 bila kufungwa goli lolote. Hii ni kusema kuwa mfumo huu Sven aliutumia kwa timu zinazoonekana kumsumbua baada ya kukutana nao kwa mara ya kwanza. Kwa mfano, Mwadui walimfunga Simba goli 1-0 katika mchezo wa raundi ya kwanza msimu uliopita. Ihefu nao walionyesha kuwasumbua sana Simba licha ya kushinda goli 2-1, lakini ushindi wa Simba ulikuwa wa mbinde kweli kweli. Ukiachana na Ihefu, FC Platinum nao walianza vita kwa kuifunga Simba wakiwa kwao. Kilichowakuta katika mchezo wa marudio ni 352 na kula 4 kavu. Hadi hapa credit ni kwa Sven, kimbinu huyu jamaa ni muuaji wa Kibelgiji. Ubora wake mzuri wa kudili na majeruhi. Timu nyingine hujikuta zikisota kupata matokeo ikitokea baadhi ya wachezaji wao muhimu katika nafasi mbalimbali kama ushambuliaji kuwa majeruhi. Hii hutokea hasa kama timu husika humtegemea mchezaji huyo kwa kila mchezo. Hii si kwa Sven, kwani jamaa anaonekana yuko vizuri zaidi kudili na majeruhi kwa kutafuta mbadala wa mchezaji husika au kubadili mbinu na mfumo kiuchezaji ili kuziba pengo na mchezaji aliye majeruhi. Kwa mfano, mwanzoni mwa ujio wake Sven alimkuta Bocco na Silva majeruhi na kulazimika kuanza na mfumo wa 4-4-2 huku Kagere na Chama au Ajibu wakisimama kama washambuliaji. Pia alitumia mfumo wa 4-5-1 Kagere akibaki kama standing striker pekee. Na pindi Bocco na Kagere walipokuwa wote fiti, Sven alitumia mfumo wa 4-1-3-2 Kagere na Bocco wakicheza pacha. Lakini pia Jonas Mkude alipoumia, Sven alilazimika kubadili mfumo ili kuziba pengo lake kutoka kutumia 4-1-3-2 hadi 4-2-3-1. Hii ni sawa na kusema Sven alitumia kupunguza mshambuliaji mmoja na kuongeza kiungo mmoja wa ulinzi na kucheza double pivot. Hapa Sven anatuambia kuwa uwezo wa Mkude ni sawa na uwezo wa viungo wawili kama Mzamiru na Ndemla. Ndio maana ili kuziba pengo lake ilimlazimu kuwatumia viungo wawili. Mabadiliko haya ya kimfumo yameonekana kuleta matunda, ndio maana hata baada ya msimu kumalizika na msimu mpya kuanza, Sven aliendelea kutumia mfumo wa viungo wawili wa ulinzi. Rekodi zinaonyesha kuwa ni mechi moja pekee ndiyo aliyoanza na kiungo mmoja wa ulinzi, nayo ni dhidi ya JKT Tanzania ugenini. Huyu ndiye aliyefiti katika falsafa za Simba.
Miongoni mwa makocha ambao wamekuwa walezi wazuri wa falsafa ya kumiliki mpira ni Sven Vandenbroeck. Tangu ajiunge na Simba, kikosi chake kimekuwa kikianza na viungo wengi wanyumbulifu wenye uwezo wa kubaki na mpira mguuni na kupiga pasi za kila aina. Kwa mfano, katika msimu wake wa kwanza Sven aliingia na mfumo wa 4-1-3-2 huku watatu hawa ni Miquissone, Kahata na Chama, huku nyuma yao akianza Mkude. Kikosi kilichocheza katika mfumo huu kilifanikiwa kuongoza katika umiliki wa mpira takriban kwa kila mechi iliyochezwa. Lakini pia msimu huu mfumo uliotawala ni 4-2-3-1, lakini watatu hawa ni Chama, Miquissone na Bwalya. Ingizo jipya Bwalya ambaye naye kiuchezaji ni kama Kahata tu, ana uwezo wa kubaki na mpira mguuni, anajua kucheza soft football na kupiga soft key passes, pasi ambazo hazihitaji nguvu nyingi kuzimiliki. Kiujumla, Sven alionekana kutopendelea kuanza na washambuliaji wengi, badala yake aliwajaza viungo eneo la kati ili kuendeleza umiliki wa mpira katika eneo hilo. Hivyo hata baada ya mabadiliko ya kimfumo, bado Sven aliendeleza falsafa ya Simba kumiliki dimba na mchezo kwa ujumla kwa kupiga pasi fupi fupi za karibu na ndefu za kuswichi kulia na kushoto. Usisahau pia katika kipindi chake cha ukocha ndio neno pila biliani lilianza. Si unajua maana ya pila biliani? Pasi nyingi na zenye accuracy kubwa. Yaani pila la Sven ilikuwa ni raha tupu kwa kulitazama au kulisikiliza. Mzuri katika kusimamia nidhamu. Miongoni mwa makocha wanaojua kazi zao ipasavyo ni huyu jamaa. Unaambiwa Sven yuko serious sana na masuala ya kinidhamu. Ndio maana wengi hawawezi kushangaa kusimamishwa kwa Jonas Mkude aliyakuwa timu ina mechi muhimu mbele yake. Sven hajali hilo, anajiamini na anaamini kuwa nidhamu ndio uti wa mgongo wa soka kote duniani. Najiuliza, hivi ingekuwa ndio hawa makocha wetu, nadhani Mkude angepigwa stop huku Platinum imeshaitandika Simba goli 1 kwao. Kumbuka Mkude ni key player kwa Simba, lakini Sven kamweza. Huo ulikuwa ni uzuri wake, uzuri ambao naweza kusema unachangia kwa kiasi kikubwa kujua kuwa pengo lake ni kubwa ndani ya Simba. Nikisema pengo namaanisha kuwa Sven alikuwa ni sehemu muhimu ya project ya Simba ya kutetea ubingwa wake wa ligi kuu msimu huu, lakini pia kimataifa. Hadi anaondoka ligi kuu ameshakamilisha nusu, kwa maana bado msimu mmoja kumaliza ligi. Pili, amefanikiwa kuifikisha Simba makundi, lakini pia kuvuka hatua ya kwanza kombe la shirikisho. Hii ni sawa na kusema kuwa Simba ilimhitaji zaidi Sven kumalizia project alizozianza, lakini pia tayari alishaanza kuijenga timu imara. Hivyo kocha mpya atahitaji kufuata njia za Sven ili kumalizia vizuri project zilizopo. Na kama ikitokea kocha mpya atahitaji kuanza upya kwa kubadili mifumo ya kiuchezaji na falsafa, basi lazima tukubali kuwa Simba haitamaliza project zake kwa mafanikio makubwa. Sio kwamba nakutisha, lakini huo ndio uhalisia. Sven ameiachia Simba pabaya. Ukitaka kujua kwa nini pabaya, basi tazama msimamo wa ligi. Timu za juu zote zina ushindani mkubwa. Hivyo Simba haihitaji kocha atakayekuja kuisoma kwanza ligi inaendeleaje. Inahitaji kocha anayejua ligi, atakayeanza na moto wa kiushindani. Hadi hapa Simba imeshapoteza. Lakini pili, tazama kundi A, klabu bingwa Afrika. Hapa kuna Al Ahly, mabingwa watetezi. Pale kuna El Merreikh ya Sudan na huku kuna AS Vita Club ya Shishimbi. Hapa unahitaji kocha mwenye kikosi chenye muunganiko wa kutosha, lakini pia chenye wachezaji wanaoelewana vizuri kimfumo na kifalsafa kwa kutumia kocha mmoja. Vipi akija kocha mpya, kila kitu kipya? Simba imeshapoteza. Hadi hapa naweza kusema ukiona mtu anakwambia kuwa Sven ameondoka muda sahihi, ujue huyo hajui mpira. Jurgen Klopp alipojiunga na Liverpool alisema anahitaji zaidi ya misimu 4 ili kubeba ndoo ya EPL. Kwani ulijua anamaanisha nini? Anamaanisha kuwa kikosi chake kitakuwa kimesha master mbinu na mifumo yake. Hivyo timu itaweza kutoa ushindani kwa timu yoyote duniani. Oh, nimeongea sana. Acha haraka haraka tukautazame udhaifu wa Sven wakati wote wa ukocha wake akiwa na Simba. Ukimtazama kwa karibu utagundua kuwa Sven ana baadhi ya madhaifu yanayoweza kuonekana kwa macho. Kwanza, sio mwepesi kuamini vijana. Sven ni kocha wa matokeo, hivyo huamini kazi ya mchezaji uwanjani na sio umri wake.
Ukitazama Simba, Sven miongoni mwa changamoto yake ni eneo la ulinzi, yaani mabeki wake hasa wakati wanaonekana hawana kasi pindi timu inapokutana na washambuliaji wenye spidi, hasa Simba ikianza na Wawa na Onyango. Hata uliye Sven alimwacha Ibrahim Ame nje, Wawa na Onyango wakaanza. Hii pia ndio maana wachezaji chipkizi kama Cyprian Kipenye wametolewa kwa mkopo, kwa sababu mara nyingi huwa Sven hawatumii, hivyo huchangia kuua vipaji vyao. Hali ya kuwa wote tunajua kuwa muhimili mkuu wa maendeleo ya soka ni kuibua, kulea na kukuza vipaji kwa vijana. Pili, Sven alishindwa kung'amua uwezo wa vipaji halisi vya baadhi ya wachezaji. Nikuulize swali, hivi isingekuwa kocha wa timu ya Taifa Stars Etienne Ndayiragije kumchezesha Erasto Nyoni kama kiungo wa ulinzi, unadhani Sven angempa nafasi zaidi Nyoni? Maana kipindi hicho Nyoni tayari alishaanza kupoteza namba ndani ya Simba. Lakini baada ya mechi dhidi ya Waarabu ugenini, Sven akaanza kumpanga katika nafasi ya kiungo na beki. Lakini pia somo hili la Nyoni lilifungua milango kwa Kapombe kuanza kutumika kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Hakika nakwambia, kumwaminisha Sven kuwa wewe kama mchezaji unaweza kutimiza majukumu fulani tofauti na alokuzoea nayo ilikuwa ni kazi kweli kweli. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, utamkumbuka Sven kwa lipi? Au niambie mechi ipi unamkumbuka zaidi Sven? Niandikie hapo chini, lakini pia usisahau kuisapoti SoccerData. Namba za mawasiliano yetu nimeziweka hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.